Yes, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari za kiburudani zile ambazo zina trendi sana katika mitandao ya kijamii, basi unazipata hapa. Kama bado hujajiunga na sisi, fanya kusubscribe na kuturn on notification ili kuweza kupata habari nyingi zaidi kwa wakati kutoka hapa Zedee Media. Bwana, stories zimekuwa ni nyingi sana, bado Harmonize hajamwacha Kajala, bado anazidi kuzungumza yale ambayo kwa upande wake anaona kwamba ndo wakati sahihi wa kuweza kuyazungumza hayo mambo, kwa sababu tunafahamu kwamba Kajala alimzungumzia mara kadhaa mzee mzima Harmonize na Harmonize hakuweza kumjibu kwa lolote. Lakini kwa sasa Harmonize anasema kwamba ukikaa kimya sana na unazungumziwa vibaya, basi yale maneno yanakuwa ni kweli. Kwa hivyo alichoamua ni kuweza kuzungumza yale ambayo kwa upande wake anaona kabisa kwamba ndo sahihi kuzungumza kwa wakati huu hapa. Sasa kitu ambacho kimeweza kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni baada ya video moja ikimuonyesha Kajala akicheka, na kitu ambacho Harmonize ameweza kukijibu ni kumwambia Kajala kwamba endelea kucheka sana, lakini naamini kabisa kwamba moyoni mwako unaumia kwa kupoteza bahati hapa ambayo niliweza kukupatia. Niliweza kukupenda na kukupa kila kitu, na hata mshahara wangu ambao nilikuwa naupata, yani pesa ambayo Harmonize alikuwa anaipata kwenye show, kwenye mziki na kila kitu, alikuwa anampa Kajala 10%. Kwa hivyo kama akipata milioni 50, basi 10% anampa Kajala kwa kipindi chote ambacho amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hii ni mpya kabisa, watu wengi walikuwa haifahamu kwamba Kajala alikuwa anapata 10% ya mapato yote ambayo Harmonize anayaingiza. Yaani kwamba akipiga show kwa mfano amepiga milioni 50, basi hapo Kajala ana 10% za kwake. Lakini pia anasema kwamba alimnunulia gari kwa mapenzi makubwa sana na hakutegemea kwamba Kajala angemfanyia vitu ambavyo aliweza kumfanyia. Baada ya Kajala kuweza kununuliwa gari na mzee mzima Harmonize, Kajala hakuweza kuamini kwamba gari lile ni la kwake na kwamba ile kadi ambayo alipewa ni kadi original. Kwa hivyo aliweza kwenda kwenye mamlaka husika huyo Kajala na kuweza kulifuatilia hilo gari kwamba je, ni kweli hii gari ni ya kwangu kabisa au inakuwaje? Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Harmonize anasema kwamba aliweza kuamini kabisa kwamba Kajala yupo kwake kwa ajili ya maslahi tu na wala sio mapenzi ya kweli kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anaamini hapo mwanzo kwamba Kajala anampenda kama jinsi ambavyo yeye anampenda. Kumbe haikuwa hivyo, kwa sababu kama Kajala angempenda Harmonize asingeweza kufuatilia hilo gari na kufahamu kwamba je, jina lililoandikwa na kadi ni vitu original au inakuwaje. Kwa hivyo ni kitu ambacho Harmonize anasema kwamba hana kwamba Harmonize alianza kuwa na mashaka kwenye penzi lake yeye pamoja na Kajala, kwa sababu kwa nini uanze kufuatilia fuatilia vitu ili uweze kupata uhakika? Hiyo inamaanisha kwamba alikuwa pale kwa sababu ya maslahi ambayo alikuwa anayapata na vitu kama hizo. Anasema kwamba gari ambayo alimpa ameweza kuiharibu, ameweza kuibadilisha, kwa sasa imekuwa Toyota, kutoka kwenye Range na kuwa kwenye Toyota, kwa maana kwamba kuna namna ambavyo ameweza kuifanya hiyo, na hiyo ni kwa sababu ya kuweza kumsaidia baba yake asifungwe, mzee Masanja. Ni kitu ambacho Harmonize ameweza kukizungumza kwamba kulikuwa na kesi na vitu kama hizo. Kwa hivyo Kajala aliweza kuuza ile gari ili aweze kumpatia baba yake na vitu kama hizo. Na Harmonize akasema kwamba kama ulikuwa na shida ya service kwenye hiyo gari basi ungeniambia, na hata sasa ukiomba msamaha, ukilia, ukisaga meno, labda utafikiriwa. Yani kwa maana kwamba Harmonize anaweza kumsamehe kama akilia sana na kusaga meno. Bwana, hiyo ni story ambayo kiukweli imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi kuweza kuvutiwa na hii story ambayo kwa sasa inazidi kuendelea. Ni wengi ambao wanaifuatilia story hii, bila shaka nao umekuwa moja ya watu ambao wameifahamu story hii kupitia hapa Zedee Media kuhusiana na haya mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize ambayo kwa sasa hawana mahusiano, kwa sasa ni ma ex. Ndio maana kwenye ile ngoma aliimba Dear Ex, mbona unanizungumzia vibaya wakati mimi kuna mazuri mengi ambayo niliweza kuyafanya. Niliweza kukupa gari, nilikufungulia duka na vyote hivyo baada ya kuachana mimi na wewe niliweza kukuachia, lakini bado unanizungumzia vibaya. Harmonize anasema kwamba kwa sasa ameamua kuizungumza hayo machache tu, lakini siku akilewa atazungumza vitu vingi sana vya ukweli, kwa maana kwamba ana vitu vingi sana ambavyo bado hajavizungumza na vitu vingi sana ambavyo pia watu wengi hawavifahamu, kwa maana kwamba ana story nyingi sana kuhusiana na Kajala, yani penzi lake jinsi ambavyo lilivyokuwa na vitu kama hizo. Lakini pia akasema kwamba Alivyokuwa na Kajala, Kajala mara kadhaa alikuwa anapigiwa simu na mabwana zake, na Harmonize alikuwa anampokonya simu kuangalia, na hiyo imeturudisha nyuma kidogo kwenye ile ngoma ya Harmonize ambayo aliipa jina la Single. Ile ngoma bwana ilizungumzia maisha yake pamoja na Kajala, jinsi ambavyo ilikuwa, jinsi ambavyo ilivyosababisha wakaachana, ni kuhusiana na mambo ambayo Kajala alikuwa anayafanya na Harmonize alikuwa hayapendi. Kwa hivyo ile ngoma pia ilizungumzia mahusiano ya Kajala pamoja na Harmonize. Bwana, katika hilo na maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakometisha ile kinamanoma.